Kuna muda ulikuwa umeacha kabisa kupaka bleach kichwani, sababu kubwa zilikuwa ni nini?
Kuna upuuzi katika tulipita upuuzi fulani hivi, nikaona ngoja nitoe kwanza upepo wao uishe, afu mambo yangu yataendelea.
Msema upuuzi una maana gani?
Sasa wao wanapakaje bleach za, yaani wamepaka bleach wengi za bei rahisi wamepaka, na mimi naweka ya gharama, afu wao wanaweka 5,000.
Kuna taarifa tulikuwa nazo, oh, Zuwena amechafua hali ya hewa. Kwani ulifanya nini?
Oh. Mna unajua tu mimi niliongelea kile kitu, tunajua ikasema mimi mtu fulani nimemuelewa fulani, kwanza nikaishi naye huyu naye star nini anaeleweka.
Nani?
Si nani huyu? Huyu nani Lokole? Juma.
Kwa hiyo ulimuelewa Juma?
Mwanangu nimuelewa kinyama mwanangu star. Akasema mbona sasa nikaona comment za watu zimekuwa hazieleweki. Kwani ana nini? Mbona ni mtu fulani tu mnyamwezi tu fulani hivi? Nikipoa pale si fresh. Sasa nikaona
Na kweli ulikuwa unataka kupoa pale?
mimi nataka nipoe pale mwanangu. Yule brand unajua.
Sawa. Je, ulishakutana na Juma Lokole ukamwambia hisia zako kwa maana unamhitaji kimahusiano?
Ndio nishakutana naye nikaongea naye.
Na mazungumzo yalikuwaje?
Akasema haina shida fresh.
Na natamani nifahamu kitu kimoja. Wewe ni mama wa mtoto mmoja.
Ya ndio mama mtoto mmoja.
Hujafanikiwa labda au hujapenda kuongeza mtoto wa pili?
So napenda kuwa na mtoto wa pili, natamani sana, lakini unajua kile kitu kwa mipango, huwezi kuzaa tu ovyo ovyo. So nikipata mtu ambaye anajielewa, yuko vizuri, anajua maisha ni nini, amekuwa kiakili, nitaongeza mtoto wa pili.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview na mwanadada mkali Zuwena Platnumz au Zuwena Diamond ndio ambaye kamchomoa huyu mtoto kwenye ngoma yake ya Zuwena, na jina kubwa ambao anafahamika ni Zuwena, lakini mimi namjua kama Recho. Mambo vipi?
Fresh habari.
Zuka.
Unyama sana mwana.
Hujawahi kuacha kupaka ile shadow?
Yaani siwezi kuacha kupaka ishinde. Kwanza nanunua gharama sana kwanza kifupi.
Shilingi ngapi?
Mimi nanunua milioni 2.
Shadow hiyo.
Yeah, mimi naagiza.
Na inatoka wapi?
So kuna bosi wangu mmoja yuko pale USA Marekani nikimaanisha. Ndio bosi wangu, meneja wangu wa kwanza sana, lakini sasa sifanyi naye kazi, lakini tu nikitaka kitu mara nyingi huwa namtumia yeye. Yeah, hivyo yani.
Kuna muda ulikuwa umeacha kabisa kupaka bleach kichwani, sababu kubwa zilikuwa ni nini?
Kuna upuuzi katika tulipita upuuzi fulani hivi, nikaona ngoja nitoe kwanza upepo wao uishe, afu mambo yangu yataendelea.
Msema upuuzi una maana gani?
Sasa wao wanapakaje bleach za, yaani wamepaka bleach wengi za bei rahisi wamepaka, na mimi naweka ya gharama, afu wao wanaweka 5,000. Kwa hiyo kesho waache wapake kwanza uchafu wao ukiisha kichwani mwao, mimi nitaweka vya kwangu.
Ya gharama kiasi gani bwana Zuwena?
Unajua mimi naenda na cutting master. Kwa hiyo pale hamna 5,000, bleach 5,000, elfu nani, 10,000 hamna. Mimi pale napaka milioni 1. Kwa mimi binafsi yangu. Cutting master.
Bleach tu.
Yeah, bleach, so nafanya scrub uso wangu nini hivyo.
Unaona sura nyororo.
Yeah, lazima niwe mlaini, sio?
Una chunusi.
Sina chunusi, sina halala kwa kuwa nakula vizuri, nalala kwa wakati. Yeah, hivyo.
Zu, umebadilisha mpenzi?
Kawaida. Lakini sijabadilisha bado mpenzi, ila kwa sasa nipo single kabisa.
Uko mwenyewe.
Niko mimi kama mimi, na kitokea, unajua kuna mtu ambaye nataka niwe naye lakini sijakuwa, yani sitaki kumweka private sana. Ila kwa sasa niko busy na kazi sana, ila mtu yupo lakini bado sijakuwa naye kiongea naye kimahusiano. Ila mambo yakiwa shwari kabisa, mambo yangu yakitulia, yani nitamweka tu wazi.
Noma sana.
Ni mtu mkubwa sana kwanza, ni star mkubwa sana.
Star wa muziki, star wa movie au star wa nini?
Muziki. Anafanya muziki.
Jina lake linaanzia na herufi gani?
K.
K.
Yes.
Kabaisa.
Kausha sio huyo, ila nitaongea tu baadaye.
Kayumba.
Amna, nitaongea baadaye.
Limeanza na K.
Sasa mimi na kesi sasa, Gabi nataka ujue ufungue sasa hivi bado muda ukiruhusu mimi nitakuja naye hapa rasmi tutamtambulisha.
Tunatamani tuijue hiyo kodi bana.
Na kinyao mwezi sana. Unajua mimi napenda watoto fulani hivi, wewe wanyamwezi fulani hivi, yani hivyo yani sipendi mtu mkubwa sana.
Hakwambia Zuwena bado anatembelea sana nyota ya Diamond Platnumz bana, si abadilishe.
Siwezi kubadilisha, ile ndio nyota kubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Nitaishi humo. Hapa Diamond akiwa yupo duniani, lakini Diamond anaishi yupo, na mimi namwambia Mungu ampe maisha marefu sana ili na sisi tuishi vizuri.
Umeenda mbali zaidi na kudondokea kwenye mziki wa singeli. Nini kimekuingiza huko?
Unajua mimi napenda vibe sana Gabi, mimi napenda sana vibe, napenda kufurahi, napenda kufanya singeli, napenda mapiano fulani hivi ya kijanja sana. So hata hivyo kuna kazi yangu nishaiachia sasa hivi inaitwa Kiuno. Nimelipata danga lenye ugwadu limenivunja kiuno changu. Ana upiga mwingi, maana ningekaa kizembe angeharibu.
Woo!
Hivyo yani.
Natamani kufahamu mtoto wako anauchukuliaje ustaa wako na umemuongezea nini kuwa mtoto wako?
Ya mtoto wangu nimempa heshima sana hata shuleni kwanza, anazingatiwa. Sio kama zamani. Unajua ukiwa na jina linakupa heshima, unajua. Kwa hata familia yako, hata sometimes ukienda hata hospitali, unaweza unapewa kipaumbele. Majuzi nimeenda hapo hapo hospitali yupo hapa hapa Dar es Salaam hapa. Muda umeisha, lakini bwana kwenda pale kuona mtu fulani hivi bwana, basi bwana ingia bwana. Hivyo inakupa kitu, unajua jina inakupa kitu fulani, heshima inakupa. Kwa hiyo lakini kupata jina sio kitu rahisi. Ila mwanangu shuleni hata ile simu kwenda kwa mwalimu, mwalimu naomba simu nimpigie simu mama. Ataongea mpaka atamalizika yeye kurudisha simu.
Watu wabaya wanasema eti Zuwena amefuria, siku hizi ameingia kwenye biashara ya mitumba.
Wewe hebu niangalie kwanza, mimi nimefulia? Wewe unavyoniona wewe nyuma ya kamera nimefulia? Mimi sifulii wewe. Labda tu mimi niamue tu kukaa tu nitulie zangu nifanye mambo yangu. Mimi nafanya movie kwanza, nafanya muziki mimi. Na vipaji vingi. Kwa hiyo Mungu amenibariki kitu fulani hivi, sio cha kawaida Gabi. So mimi siwezi kufulia. Labda tu niamue kukaa tu nitulie, bali niamue nipumzike tu nikata mwenzi nini nifanye hivi. Niweka tu ile black nikajua tu watu wataongea sana. Lakini kwa ajili ya ule ukakome wao sijui nini nini, nimedi nimeongea bahati mbaya. Ule wewe usionaga ile kipindi kesi sijui
Kwa hiyo upakome ndio sababisha wewe utoe bleach.
nini sijui eti watu wameweka mabicha bei rahisi. Sasa tatizo wameweka bicha za bei rahisi, sijapenda hicho kitu, ni dharau sana amenionyeshea pale Gabi.
Kwa hiyo watu wa Yanga waliweka bleach ya bei rahisi.
Za bei rahisi sana, sikupenda kile kitendo. Kwa nini usiweke bicha hata ya gharama? Kwa nini usiweke? Zote zimekaa sio za kaki, sio za nini, hazieleweki ni rangi gani. Bwana, yaani sio poa.
Unataka kumwambia nini msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Ali Kamwe ambaye alichagua ile siku kuwa siku ya Pacome Day na watu wakaweka bleach, na unasema waliweka bleach za bei rahisi mashabiki wa Yanga?
Kwanza Ali Kamwe alikuwa yuko vizuri. Alijua watu hawa, watu wangu wa shabiki wa Yanga wanajielewa. Kwa wataenda saluni na kuweka bleach inayoeleweka ya gharama, kuheshimisha Yanga. Lakini wao wakaidharaulisha Yanga kwa kuweka bleach ya 5,000. Sijawapenda kabisa wale watu.
Natamani uambie nini mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wameweka bleach ya bei rahisi kama wanavyosema wewe?
Waheshimu timu yao ya Yanga, wakienda saluni waangalie saluni za kuenda. Waenda saluni za bei rahisi za Tandika kule, saluni za 3,000 wananyoa 1,500 kweli. Gabi unazifahamu za saluni. Sisi tunanyoa nywele 500, wananyoa nywele anakata nywele.
Ndio mashabiki wa Yanga walipokwenda.
Wameenda huko. Sasa bleach gani umeweka ile pale? Wanafanya mpaka basi hata sitaki kuongea sana. So walinikata steam sana.
Bana, mashabiki wa Yanga mna ujumbe wenu hapa kutoka kwa Zuwena, au sio, kuizalilisha klabu ya Yanga kwa maana ya kuweka bleach ya bei rahisi kwenye Pacome Day. Anasema yeye, mimi nimenukuu tu. Lakini wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi sina timu. Mimi napenda timu zote. Sina timu ambayo nimeinani sana kivile yani. Sio hivyo, lakini mimi napendaga Simba kabisa hivyo yani.
Kuna taarifa tulikuwa nazo, oh, Zuwena amechafua hali ya hewa. Kwani ulifanya nini?
Oh. Mnajua tu mimi niliongelea kile kitu, tunajua ikasema mimi mtu fulani nimemuelewa fulani, kwanza nikaishi naye huyu naye star nini anaeleweka.
Nani?
Si nani huyu? Huyu nani Lokole? Juma.
Kwa hiyo ulimuelewa Juma.
Mwanangu nimuelewa kinyama mwanangu sasa. Akasema mbona sasa nikaona comment za watu zimekuwa hazieleweki. Kwani ana nini? Mbona ni mtu fulani tu mnyamwezi tu fulani hivi? Nikipoa pale si fresh. Sasa
Na kweli ulikuwa unataka kupoa pale?
mimi nataka nipoe pale mwanangu. Yule brand unajua.
Sawa. Je, ulishakutana na Juma Lokole ukamwambia hisia zako kwa maana unamhitaji kimahusiano?
Ndio nishakutana naye nikaongea naye.
Na mazungumzo yalikuwaje?
Akasema haina shida fresh. Sasa siku hiyo pale mimi nikajiweka wazi pale. Nikaona dakika ngapi mbele hapo ni mahali yawe kachafuka. Na kwani ana nini jamani huyu? Mbona naye ni wanaume kama wanaume wengine?
Kwa maana Juma Lokole.
Juma Lokole. Lakini ndio hivyo, kama Juma Lokole hivyo yeye amenielewa basi tuweze kufanya jambo.
Yaani kama amekuelewa wewe utakuwa umemuelewa zaidi.
Mimi nimemuelewa sana sasa. Yule Lokole nimemuelewa sana, lakini ndio hivyo kama hivyo yani mimi sina mengi ya kuongea, lakini nimemuelewa in short.
Unatamani nini? Au vile akichezaga muziki na kile kiuno chake na nini?
Ana viuno fulani hivi.
Afu na zile dread zake anazotengenezaga hivi, basi mama yangu nikaeka kauso kake kale kako soft fun, mimi ananimalizaga hapo tu.
Lokole Juma.
Mengine sitaki kujua, mambo mengine sitaki kujua kabisa. Mimi ninachojua tu nimemuelewa, ana sura nzuri, ana muonekano mzuri, vitu vingine mimi sielewi.
Juma Lokole una kismati, Zuwena anahitaji kabisa huba kutoka kwako. Sasa ni kazi kwako. Hii ni Global TV na hii ni exclusive interview. Mimi ni Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume ndio ambayo ina sound mbele ya TV yako na inakuwa noma kinoma noma. Zuwena, natamani nifahamu kitu kimoja. Wewe ni mama wa mtoto mmoja.
Ya ndio, mama mmoja.
Hujafanikiwa labda au hujapenda kuongeza mtoto wa pili?
So napenda kuwa na mtoto wa pili, natamani sana, lakini unajua kile kitu kwa mipango, huwezi kuzaa tu ovyo ovyo. So nikipata mtu ambaye anajielewa, yuko vizuri, anajua maisha ni nini, amekuwa kiakili, nitaongeza mtoto wa pili.
Kuna moja ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha upo kwenye duka fulani, hilo duka upo na mshikaji amepiga koti moja na tai, anakutoa nishai kinoma noma.
Na kawaida unajua niko kwenye biashara yangu pale Kariakoo, nilikuwa mimi nafanya biashara Kariakoo ya nguo. Kwa hiyo ni mpuzi tu wa kawaida alijitokeza hivyo, lakini hamna kitu chochote pale.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe, ni vitu gani hasa huwa unazingatia?
Mimi nazingatia kwanza swala kwanza, cha kwanza kwanza awe na anapokuja kwangu aje kwa heshima. Pili, usafiri kwake, maana najua kazi kufanya muziki bado nafanya show wapi wapi. Azingatie sana usafiri, sehemu ya kulala, chakula na pia hela yangu hiyo ya kwanza kunipa, nipe hela kabisa keshi, nipewe hela yangu ndio nifike sehemu ya tukio.
Nasikia unakula sana.
Napenda kula sana sasa. Ingawa sinenepi lakini napenda kula sana.
Chakula chako unachokipenda sana mchana huwa ni nini?
Mimi napenda wali na maharage na nyama.
Wali, maharage na nyama.
Nyama ya ng'ombe ikipata hapo na maharage hivyo fresh, napenda sana.
Ni tukio gani ambalo ulishawahi kulifanya likakutia aibu kabisa utamani kurudia tena kulifanya?
Ni hilo la huyu mchungaji kunifuata kunizalilisha, sasa imenitia aibu sana, sijapenda.
Ilikuwaje chanzo chake?
Alitokea tu from nowhere, akatokea mtu huyo hapo. Yaani sijapenda sana. Hivyo yani.
Ni show gani ambayo unaikumbuka ulitamani wewe kuanza lakini ulikuwa mtu wa mwisho kufunga show?
Yaani bora hata huyo kutamani kuanza. Kuna show ambayo niliifanyaga hiyo show mpaka leo sitamani kuifanya ile show, yaani sitamani show tena. Unajua unaweza kaenda sehemu unaahidiwa kupewa hela kiasi fulani. Unakuta unapewa hela nusu. Unamaliza kazi, unaanza kuzungushwa kupewa hela yako. Mwisho wa siku mnaishia kupewa nauli na kurudi nyumbani.
Inasemekana, lakini sina uhakika. Wanasema Zuwena kila meneja wake lazima apite naye.
No, sio kweli. Hiyo sio kweli, sijawahi pita na meneja wangu hata mmoja. Kwanza mimi meneja wangu wa kwanza yupo Marekani, pita naye vipi? Yeye ndio bosi wangu, everything, ndio kila kitu. Kwa niongea Kiingereza, nadhani yani ni kila kitu kwangu, wasioelewa. Yuko Marekani. Natembea naye huku Tanzania. Ningetaka kitu anagharamia huku nini, si nyumba nini, kila kitu hivyo. Kwa hata meneja wangu wa sasa hivi ambaye niko naye nafanya naye kazi kwenye muziki, siwezi kufanya kitu tu kama hicho, siwezi. Najiheshimu, naheshimu mwili wangu, najua nini nafanya. So siwezi. Mimi napenda kuwa na mtu. Kwanza mimi napenda kuwa na mpenzi wangu ambaye anakuwa ni star. Sana mambo ya manager si na nani, achana nao. Mtu anakuwa brand, anajua nini ndani hivyo yani.
Ni kitu gani ukikikosa huwezi kutoka kabisa kwenye safari yako?
Miwani sasa. Nikosa miwani siwezi kutoka.
Ni bata gani ambalo huwa unapenda kula? Yaani kwa maana ni starehe gani ambayo huwa unaipenda sana na huwezi kuachana nayo hiyo starehe?
Sasa mimi kwa kweli ninachopenda hicho kitu siwezi kukiacha. Mimi kwa napenda sana muziki, hata kwenda muziki hivi kwenda kupata vibe, yani napenda sana.
Tunaomba tuimbie akapela ya nyimbo zako mbili.
Sina ubaya na wewe, Sina ubaya na wewe. Hata nikiliposti danga langu sawa. Nikimposti baby wangu poa tu. Hata nikijiposti mimi mwenyewe sawa. Hivyo yani, hiyo inaitwa sina ubaya. Nimelipata danga lenye ugwadu limenivunja kiuno changu. Ana upiga mwingi, maana ningekaa kizembe angeharibu kiuno changu. Nimelipata danga lenye ugwadu limenivunja kiuno changu. Ana upiga mwingi, maana ningekaa kizembe angevunja nani yangu. Mimi mwenzenu nimekoma kujifanya fundi mapenzi. Nilijitia fundi ila nilikuta siwaelezi. Joba kiuno, kiuno. Hivyo yani kiuno.
Bado niko na Zuwena hapa, tunamalizia malizia interview. Zuwena, tumemwona Diamond na Harmonize wakiwa wamepatana, wamepeana mikono baada ya Harmonize muda mrefu kukataa kumpa mkono Diamond, akisema kwamba Diamond alikuwa analazimisha kupewa mkono, nipe mkono tushindane, lakini wamepeana mikono kiulaini kwenye iftari ya Mheshimiwa Rais. Una neno gani katika clip ile?
Kwanza nashukuru kabisa, mimi nimefurahi sana kama mmepatana kweli, mimi nimefurahi sana maana ningekuwa mnafiki kipindi hicho kwenye mambo ya kuongea, oh, ongea si nini nini, unaongea kuhusu nini, kuhusu nani Harmonize, unamwongeleaje na Harmonize na Diamond, unampenda nani? Lakini mimi nilikuwa nawapenda wote kwa kuwa nilikuwa najua wale ni watu ambao binadamu watapatana tu, wajagombana, hawana ugomvi wowote. Kwa mimi nimefurahi sana. Naombea Mungu wawe hivyo, warudi kama zamani. Ila pia kakaangu Diamond, hata kama mtu karudi, lakini waishi naye kwa akili hivyo yani.
Dulla Makabila ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya muziki wa Singeli ambao tayari ushaanza kuufanya wewe. Yeye anasema anaamini sana katika kuroga. Wewe unaroga?
Unajua kila mtu na imani yake. Katika kuroga ndio uwe na imani. Mimi huko siamini. Yeye ndio imani yake hiyo. Mimi siamini katika kuroga. Naamini kwenye Mungu.
Kama unapewa nafasi ya kutoa comment yako kwa ma DJ wa Tanzania, unatamani uambie nini kuhusiana na muziki wa Tanzania?
Ma DJ, so mimi nataka kuambia kitu kwa wasibague kwanza kazi ya nani katoa nini nini, angalie kitu kizuri kiko wapi wafanye. Ushauri wangu mimi ni huo, sina mambo mengi ya kuongea nao. So wasibague watu. Kuangalia huyu ni mshikaji wangu sana katoa kitu fulani, mwingine hana kitu lakini afanya kitu kizuri zaidi sana. Kwa hiyo wasibague sana watu, waache wafanye kazi nzuri, wapige.
Ni mtu wa namna gani hawezi kabisa kuwa rafiki wa Zuwena?
Mnafiki, mshirikina, sipendi sana tu design hiyo.
Matumizi yako kwa siku yanaweza kuvuka shilingi ngapi, kiasi cha juu kabisa na kiasi cha chini kabisa?
So mimi sina matumizi makubwa sana, so niko na make sana mpunga na make pesa, so niko na mtoto, mimi matumizi yangu haiwezi kuzidi kwenye 500,000. Yazidi hapo.
Kwa siku?
Ya kwa siku. So mimi niko na mtoto, najua kuna ile kutuma hela shuleni nini nini, ya hivyo.
Na kwa siku unaweza kaingiza shilingi ngapi matumizi kama ni 500,000?
Kwa siku mimi naingiza 1,000,000. Kwa hiyo nikiweka ile pale sio mbaya, sijapotea sana.
Neno lako la mwisho kabisa Zuwena ni lipi?
Neno langu la mwisho, kwanza naomba mashabiki zangu waingie pale YouTube yangu, wa subscribe, wa comment na kushare nini, tusapotiane. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, naomba waniombee Mungu nifanye kitu kizuri zaidi hapa nilivyofanya. Ya hivyo waniombee Mungu. Na kingine, Gabi, mimi niko chini ya manager, alafu nafanya muziki. Kama mtu anataka kufanya show na mimi, kuna namba ya manager pale, namba nitoe Gabi.
Karibu.
Ni 0778 38 23 00. Watampata hapo, watampigia simu, kila kitu tutakuwa sawa. Mimi nawapenda sana, napenda kazi kuliko mambo mengine. Pigeni hiyo nani simu hapo, tutaongea vizuri, tutafanya kazi vizuri sana. Mimi nawapenda sana.
Bana, ilikuwa ni moja ya interview nzuri sana. Umeyafahamu mambo mengi sana ya Zuwena ambayo ulikuwa uyafahamu. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi, na hii ni Global TV, chata kubwa hapa town au vibana kaa umo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.